Mtazamaji wa Kaje TV, tukiwa tupo kwenye banda la halmashauri ya manispaa ya Morogoro, tuko hapa na mwanamjasiriamali mmojawapo ataenda kutuelezea kwa ufupi yeye ni nani na anafanya nini katika banda hili. Karibu. Habari dada?
Nzuri.
Unaweza kuniambia unaitwa nani na unafanya nini hapa?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Farida Omari, tokea kata ya Uwanja wa Taifa, Morogoro hii. Mimi ni mjasiriamali ambaye niliowezeshwa na TASAF mpaka nimefikia hapa.
Oh, kwa hiyo hapa kikubwa mnajishughulisha na nini hasa? Maana naona kuna vitu vingi, kuna keki, kuna vile, hasa mnajishughulisha na nini?
Mimi tuko na kikundi ni wengi hapa. Ehe, tumetokea kata tofauti tofauti. Ila mimi ninajishughulisha na utengenezaji wa keki, najishughulisha na batiki na vitu vingine.
Unaweza kutuelezea kwa ufupi ni aina gani ya keki ambazo unatengeneza na ukatuelezea kwa ujumla unafanyaje kuzitengeneza hizo keki?
Asante sana. Sisi tunatengeneza aina nyingi za keki, hususani keki za harusi na keki zingine kama za kitafunwa. Ehe. Sisi jinsi utengenezaji wetu wa keki tunakuwa na mayai, Blue Band, sukari, baking powder, radha pamoja na unga ngano. Jinsi ya kutengeneza, tunachanganya vile vitu, lakini sio kama tunachanganya kwa pamoja vyote. Tunaanza sukari na Blue Band. Tunachanganya sukari na Blue Band, tunakoroga mpaka tunapata mchanganyiko ambao ni uji mzito. Kisha tunaweka mayai. Mayai yale tunayoweka nayo tunayakoroga mpaka yanakuwa yanachanganyika katika ule mchanganyiko wa Blue Band na sukari. Kisha hapo tunaweka unga ngano. Ule unga ngano ni kilo 1. Na unapotumia kilo 1 unga ngano lazima uwe na mayai 12. Na kisha uwe na Blue Band nusu na sukari nusu. Umeona eh? Tunachanganya ule unga kwenye ule mchanganyiko ambao wa Blue Band na sukari. Tunaweka kidogo kidogo huku tunachanganya. Kuna mashine ambayo tunatumia sisi. Na kama huna mashine unaweza hata ukatumia chombo cha plastiki, bakuli ya plastiki na mwiko. Unaona, ukakoroga ule mchanganyiko mpaka ile sukari ikayayuka yote. Ikawa ina mchanganyiko sawa kabisa, vote vikawa uji uji. Unaona, kishamaliza hapo tunaweka raza. Umeona? Na jinsi ya kukata lile yai, harufu ile ya yai, tunachukua limao. Limao lile tunalikwarua maganda yale ya nje bila kulimenya.
Maganda yale.
Na hasa hususani natumika limao ambalo ni bichi, lisioiva. Kwa hiyo utakwarua yale malimao na kisu au kama una kile cha kukwaruzia, utakwaruza unaweka mle. Ni kiasi kidogo sana, inakata ile harufu ya mayai. Kisha hapo mwisho naandaa jiko langu. Nikishaliandaa jiko langu na kisha huu moto umeshakolea, umekubali. Kama sisi tunatumia jiko kama hili. Huwezi ukaingiza keki ukiwa umeweka moto halafu uingize keki, hapana. Unaacha mpaka moto unakolea, yani unakuwa na joto kabisa la kutosha. Halafu ndo ile keki mimi naweka Blue Band. Na naweka nini? Baking powder. Baking powder make inakuwa ya mwisho kwa sababu ile inaumua. Nikiweka mapema unga wangu utaumuka kisha utarudi chini, keki itakuwa sio nzuri. Ehe, nitaweka ile mwisho baking powder. Nikishaweka baking powder mwisho naikoroga mpaka itachanganyika katika ule mchanganyiko. Kisha hapo nitaanza kupakia katika vyombo. Kama hivi ni vyombo vya keki ya harusi, unaona, au ya sherehe tofauti. Nitaanza kuvipakia humu. Nikishapakia tayari napanga kwenye hii tray yake, natumbukiza ndani ya jiko. Nitafunika, nitaweka ndani ya masaa ambayo mpaka nitakapoisikia ile harufu ya keki inatokeza. Ina maana najua hii keki yangu itakuwa iko tayari, haina shida.
Oh, asante sana kwa maelezo mazuri. Mimi naona jiko hapa, ila hili jiko naona kama liko tofauti. Sasa sijui linaitwaje. Hili ni tofauti na oven au hii ni oven ya Kitanzania zaidi?
Hii ni oveni, tunasema oven ya Tanzania ambayo haitumii umeme. Hii inatumia mkaa. Na mkaa wake ni kopo hili moja. Naweza nikachoma keki hata mara kilo 2.
Kwa mkaa wa kopo moja.
Kopo hili moja.
Na unaweka yote kwa pamoja au unaweka kwa
Mkaa wote na umimina naweka humo. Nitachoma awamu ya kwanza, nitatoa, nitakuja kutengeneza tena hiyo kilo 1 awamu ya pili. Nitachoma, inakuwa iko vizuri.
Wakati wa maelezo umeeleza kwamba mtu kama ana vifaa hivyo vya kitaalamu vya kukorogea anaweza akatumia bakuli ya plastiki na mwiko. Sasa kwa mtu ambaye anakutazama, kuna wengine je, kuna tofauti gani kati ya bakuli ya plastiki au kutumia chuma au kutumia udongo? Kwa nini plastiki?
Okay. Unaweza ukatumia bakuli ya plastiki au bakuli ya udongo. Hatupendelei sana kukorogea humu. Kwa sababu sisi nikajua hiki chombo labda kitakuwa kinatoa Kwehe kutu. Ndio unaona, ndio maana hatutumii sana kukorogea chombo cha bati. Tunatumia cha udongo au la tunatumia cha plastiki.
Tofauti ya mtu anayekorogea kwa mkono na anayetumia mashine, tofauti yake ni nini? Inachukua muda gani kukorogea kwa mkono na mashine?
Ukikoroga kwa mkono inachukua muda mwingi, kwa sababu nitakoroga ule mchanganyiko wa kwanza wa Blue Band na sukari mpaka uchanganyike wote, sukari imekuwa uji kabisa kama Blue Band. Umeona eh? Ndio itachukua muda mrefu kwa sababu nitakuwa nafanya ile kazi huku na ichunguza, lakini kwenye mashine ile nikiesi nakoroga yote inakuwa faster, inakuwa ehe.
Wateja wako hasa ni watu wa namna gani?
Mimi wateja wangu niseme kwa hakika ni karibuni wa jamii zote, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Na vile vile kwa sababu natengeneza na za 500 500. Huwa watoto wanapenda sana za 500 500, hata wakubwa wazima wengine wanapenda. Na vile vile tunatengeneza za harusi, za au za masherehe tofauti tofauti.
Kwa maana yake bei ya chini ya keki kabisa hapa ni 500.
Bei ya chini kabisa ni 500.
Unapata changamoto gani katika hizi biashara zako? Mbona wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo na unatengeneza keki au unafanya nini?
Nani, changamoto zipo. Unajua kuna changamoto nyingi sana. Kwanza unaweza ukatengeneza keki isije ikakubali. Umeona eh? Isije katoka vizuri. Na ukifikiria kwamba una mteja ameshatoa oda, itabidi utoe, uweze ukamwambia ile keki imeharibika, hawezi akakukubalia. Itabidi utoe gharama yako mfukoni tena umtengenezee keki nyingine ya kwanza. Kingine cha pili, mtu anaweza akakwambia akakupigia, naomba nitengenezee keki. Nitakuletea nani kitu ambacho unachotaka kunilembea pale. Nitengenezee keki ya duara au ya pembe nne, au nitengenezee keki ambayo yenye tilio 1 2 3. Anaweza akakutumia hata kwenye WhatsApp. Anaweza kukutumia ile picha. Lakini mwisho wa siku ukamtengenezea na asije akachukua. Umeshapata gharama, wewe umetoa pesa zako nini? Changamoto zingine ndio hizo.
Kwa mtu ambaye anakutazama na anataka naye kuanza biashara kama hii, kwa mfano kama wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi hii biashara yako?
Okay. Mimi nilianza na mtaji mdogo sana. Umeona, kwa kununua vifaa, kwa sababu nilikuwa najifunza.
Mtaji wa shilingi ngapi?
Nilianzia ni shilingi 5,000 tu kwanza. Yeah. Nilianza kutengeneza hivi vidogo vidogo, nikawa naviuza, unaona, kisha hapo nikaenda nikaenda nikaenda. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna mtu alinifundisha, ni mjasiriamali mkubwa, ndio alinielekeza jinsi ya kuwa mjasiri katika kazi, akaniambia kuna hasara na kuna faida, umeona eh? Ni basi nimeenda hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka imetanuka biashara.
Na wewe unatoa room kwa wengine kuja kujifunza au tu bado hujaanza kufundisha wengine?
Okay. Mimi bado kwa nani kabisa, kwa darasa kabisa bado, ila ninapopata mtu wa kumfundisha lazima mwalimu wangu awe pembeni akiwa ananipa kampani.
Maana
Fanya hili, fanya hivi, fanya hivi. Ninapokosea ananiambia, hata leo hii niko naye.
upo na mwalimu wako.
Niko na mwalimu wangu.
Kwa mwalimu manake ndo amekutrain wewe, na wewe tena ila unatamani kuja kuwa naye mwalimu kwa wengine.
Yaani natamani niwe zaidi ya mwalimu wangu.
Safi sana. Unaweza kutuambia mtu anaweza kukupataje tofauti na hapa Nane Nane? Mtu anaweza kupataje kwa baadaye?
Sawa. Sisi tunapatikana. Mimi napatikana kata Uwanja wa Taifa, ila mwalimu wangu anapatikana Kionda. Ehe. Kwa maana hiyo mwalimu wangu mtu akihitaji, kuna namba za mwalimu wangu atazipata, na mimi mwenyewe mtu kama atanihitaji kuna namba zangu ambazo nitazitaja. Na endapo kama mimi nitakuwa napata kumfundisha mtu, siwezi nikasimama mimi kama mimi, itabidi mpaka mwalimu wangu awepo. Lazima nitampigia simu, nitamwambia kwamba na sitatengenezea, sitengenezagi nyumbani kwangu. Mimi naenda kutengenezea kwa mwalimu kwa sababu kifaa kama hiki sina.
Aisee, ni mwanafunzi bora kabisa.
Asante, asante, asante.
Swali la mwisho, tangu umeanza kuja hapa kwenye mahudhurio haya Nane Nane na umeanza kuleta bidhaa zako, naona unapikia hapa hapa, umeonaje mwitikio wa watu katika kununua, katika kuweka oda, vitu kama hivi?
Nashukuru sana. Yaani mwitikio ni mkubwa sana tena sana. Umeona? Tulipokuja kuanza, kweli mimi ndo awamu yangu ya kwanza. Ila mwalimu wangu alishafanya. Umeona eh? Lakini mimi ndio ya kwanza, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya na tumepata oda kwa watu. Mtu anakuambia naomba kesho niletee, na mimi nataka keki 1500. Unihesabu. Kweli tulianza siku na keki 3 siku ya kwanza. Lakini mpaka sasa hivi tuna keki karibuni 10 na hapo tunauza hizo, na kuna zingine tunatengeneza zina wateja.
Asante sana dada, naendelea na kazi.
Asante sana, karibuni sana.
Asante mtazamaji, ningetamani kuongea na mwalimu kidogo, naye tumsikie mwalimu matatu alionayo, maana nimeona mwanafunzi anamsifia sana mwalimu. Njoo pamoja nami. Mtazamaji, niko hapa na mwalimu wa utengenezaji wa keki, ataenda kujitambulisha yeye mwenyewe na tutaendelea na mawili matatu. Mama, shikamoo.
Marahaba, marahaba mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Tatu Barton au kwa jina maarufu Mama Mwemba.
Mama Mwemba. Tumetoka hapo kuhojiana na mwanafunzi wako na yeye ameelezea mambo mengi sana kwamba ni mwalimu wake na alitaka kutengeneza keki, yeye anakuja kwako. Hebu naomba utuelezee kidogo ulianzaje anzaje mpaka sasa hivi nawe unakuwa na mwalimu ambao pia una watu nyuma yako ambao wanajisifia kwamba wewe ni mwalimu wao.
Kusema kweli mimi mwenyewe miaka 10 iliyopita nilipata mafunzo kama wao. Ndio tukapata mpaka na vitendea kazi. Alafu wao ni kama kikundi na sisi tulikuwa kikundi, tulijifunza kuoka keki za unga na ndizi ambazo kesho tunatarajia tutengeneze keki za ndizi za kuiva, mikate ya unga ngano, mikate ya ndizi, vyote tulifundishwa. Ili jiko tunaotumia ni moja ya mafunzo yetu tuliyopata.
Manake mmetengeneza wenyewe jiko.
Wale watengenezaji walikuja tulipofundishwa kwenye kitengo chetu, wakatuletea hii kama tupate jiko mbadala linalotumia mkaa kidogo. Kopo moja lile ukilipanga pale chini wala haliishi. Unapata oven nzuri ya mkaa tu. Kwa hiyo ndio tumelitumia, lina zaidi ya miaka 10 lile jiko.
Mpaka sasa una watu wangapi ambao wanajivunia kupita kwenye mikono yako, yani kuhusu utengenezaji wa keki?
Ni hiki kikundi cha vikundi hivi vya TASAFU, navyo vikundi kama viwili ambavyo navifundisha, sio keki tu. Kuna mambo mengi, kuna jinsi ya kusindika mango piko, birimbi piko, ushonaji wa utengenezaji wa batiki pia, vitu vingi tu. Kwa hiyo wanaendelea vizuri. Wale wenye ujue, kuna watu wengine unaweza ukawapa mafunzo wakachukua semina zile za utaalamu wakaendelea, alafu watu wengine wakajibweteka. Lakini haihitaji mtaji mwingi mkijizi. Zile zile hela 20,000 mnazopewa kila baada ya miezi mitatu miwili, mkizichanga mnapata mtaji. Mkipata 50,000 tu mnaanza mtaji wa keki, unatosha. Mitaji mingine yani haihitaji gharama midogo midogo, ni juhudi zako. Mango piko ukishatengeneza chupa 10 tu tayari ushapata mtaji ambao hata 10,000 mtaji wake haufiki. Ukinunua embe tu basi unatengeneza. Ni bidii ya mtu. Sasa kuna wengine wanataka mpaka sijui wasogeze, lakini mfano kama huyu mwanafunzi wangu leo kuja, hiki kikundi chao kimeenda vizuri. Saizi wengine wanatengeneza batiki huko. Kuna huyu tumekuja hapa kwa ajili ya kudisplay keki, na kesho tutaita ndizi tu display keki ya ndizi. Batiki zipo hapa tunauza. Kuna makapeti, kuna vitu vingi wanavyojifunza. Kwa hiyo wanaenda vizuri.
Asante sana mwalimu wa utengenezaji wa keki. Mimi naomba unitajie namba yako ya simu, mtazamaji anaangalia hapo, ili kama mtu anataka kukutafuta basi aweze kukupata kwa urahisi.
Sawa, namba yangu ya simu ni 0655 42 47 41. 0655 42 47 41. Tuko Morogoro mjini, ukifika ofisi za maendeleo ya jamii kitengo cha TASAFU, ukiuliza tu utaletwa mpaka kwetu.
Asante sana mama, uwe na kazi njema. Aya.